Unaachiwa mtoto. Una matatizo gani wewe? Kitu gani ambacho wewe hukipati pale katika mji unaoishi? Lipi ambalo linalokusibu mpaka nafikia hatua kuruhusu zinaa ya mwanao wewe unaisha kwa macho na kuishabikia? Huo ni ujinga na ni uvivu wa kufikiri. Baba, nakupongeza sana. Tena nakupongeza, nakupongeza, nakupongeza sana. Wewe kweli umezaliwa kwa watu waungwana. Umelelewa ukaleleka, umeambiwa ukaambilika na ukapikwa ukapikika. Upo vizuri. Yaani nakushukuru sana, yani katika tangu kuzaliwa kwangu mpaka umri huu niliofikia, sijabahatika kuona mtu mwenye imani kama wewe. Yaani sijabahatika kuona mtu mwenye imani kama wewe. Labda pengine niseme kwamba labda babangu mzazi na babu yangu, wewe ni mtu wa tatu kuona mazingira kama hayo ambayo uliokuwa nayo. Nakushukuru sana, afu nakupongeza kweli, mwanamume rijali, uko barabara kabisa. Lakini kitendo alichokifanya huyu kenge huyu mdudu huyu mimi naye huyu, hata ile halishi ile. Nadhani nyinyi mara mwisho nilimuuliza mama yako hapa, lini mara ya mwisho kulia kwenu? Mama yako apata kumbukumbu, mimi nitamkumbusha, hajanijua majengo. Nadhani kama atanijua basi nadhani atanijua, kama hanijui ndio atanijua. Kumbukumbu itakuwa zimempita. Tutakukuta na mkewe hotelini unafanya mambo ya ajabu ajabu. Alikupiga? Alikusukuma? Hebu angalia kwanza mwenzo alivyokuwa na moyo wa imani, moyo wa kiutu, moyo wa kiungwana, moyo wa kiubinadamu, moyo wa yani sasa sijui nifananishe moyo huu wa aina gani? Hivi kama ingekopo karne hii tuliokuwa na, yani kama sijui hata nizungumzaje, sijui. Yani wewe mtoto, sijui kama nitakuchwa leo. Hivi kama angefikia hatua huyu akasema kwamba akufanye kitendo kama ulichomfanyia kwa mkewe, hivi ingekuwaje? Kashindwa yeye, angeshindwa atakuwa ni watu kwenda kufanya vitu vya ajabu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.